Bwana asifiwe sana. Lakini mlokole anayetembea kwenye njia pana ni kikwazo kwenye ufalme wa Mungu, maana hajulikani ni kondoo au ni mbuzi, ni msumbufu. Mungu atuhurumie sana. Akitembea unajua tu. Hey! Mungu atuhurumie sana. Akipita kwa baba sita amekaa hapo, anabadilisha, ana miendo sita, miondoko sita. Ana muondoko wa kanisani, ana muondoko wa nyumbani, ana muondoko wa akipita kwa wanaume, ana muondoko wa ofisini. Alafu ameokoka, amejaa roho, amebatizwa. Hata umejaa roho, kama mavazi yako sio meupe, mbinguni huendi. Bwana asifiwe. Kanisani yuko hivi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mchungaji, Bwana asifiwe. Sijakuona siku nyingi. Barikiwe baba yangu, nakupenda. Amen, amen, amen. Mkute anaongea na mheshimiwa pale. Bwana asifiwe sana. Nakwambia jana nilifika nikakuta Mama Mgetta yuko na Priska pale ofisini. Wawili tu, wawili tu. Hata sio naongea ni muda mrefu nimekaa pale nje, wako ndani. Mwenzangu nakwambia, tumekwisha. Hey, hey, hey. Hey.
Oh.
Yaani huyo huyo alienda kule na mwendo mwingine. Mkute sasa kwenye vikoba. We bwana we. Hey. Ni zamu yangu, ni zamu yangu, nimesema ni zamu yangu. Haya, siwaelewi, siwaelewi. Ni zamu yangu, mnipe, mnipe. Kanisani. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Unajidanganya mwenyewe. Unajiongopea nafsi yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuwa na maisha ya aina moja tu ya kumwishia Mungu. Upo sokoni wewe umwishia Mungu. Upo kanisani umemwishia Mungu. Uko nyumbani umemwishia Mungu. Ofisini kwako umemwishia Mungu. Soko kila mahali, yaani kuwa kama ulivyo. Acha kuishi maisha ya kujifanya. Bwana asifiwe. Mkaribishe chakula kwako uone. Anaomba masaa 6 mpaka chakula kinapoa. Baba, asante. Asante kwa pilau hii ambayo hakika mtumishi wako ameandaa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Naona na ndizi pembeni, naona na juice ya mango. Haleluya, mbariki mama huyu, mbariki. Bwana mbariki, mbariki, mbariki. Chakula kinapoa. Nyumbani kwake sehemu ya siri ana maombi. Anaanza tu, Baba, kwa jina la Yesu, wewe unanijua. Nilikuwa Kariakoo, nimechoka, nimezunguka. Naomba unitakase. Amen. Unajidanganya nafsi yako mwenyewe. Kama unaomba nyumbani, omba kanisani, omba ofisini kwako, omba kwenye gari yako, omba barabarani, wewe ujulikane ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe.